Tunaangazia kuhusu utajiri wa mashetani ama maagano tata. Maagano tata. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaya mlango wa 14 kuanzia 32 ya kwamba wajumbe wa taifa hilo waletewe jibu gani? Ya kuwa Bwana ameiweka misingi ya Sayuni, na ndani yake wale walioonewa katika watu wake wataona kimbilio. Tunaona ya kwamba kuna matumaini, kuna matumaini ya kwamba wale walioonewa wataona kimbilio. Sasa siku ya leo tunataka kuzingatia zaidi kwa ndani kuhusu maagano tata, maagano tata. Na somo letu la leo tunasoma katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu kuanzia mlango wa 16 tunasoma mstari wa 19, mlango wa 16, chapter 16 from verse 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa, ninateswa katika moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii, nao wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Sasa tunapata ya kwamba hili neno katika Luka Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 18 tunaambiwa akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Palikuwa, yani hii habari ambayo tunaambiwa ni ishu ambayo ilifanyika hapa duniani ya kwamba kulikuwa na tajiri, na huyu tajiri tunaambiwa ya kwamba hapa duniani maisha yake ni kwamba alivaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na tunaambiwa alikula siku zote, alikula siku zote kwa anasa. Maisha ya huyu tajiri hapa duniani alikuwa anaishi kwa anasa. Tunaambiwa habari ya watu wawili ambaye ni tajiri na Lazaro. Sikiza, na maskini mmoja jina lake Lazaro. Tunaanza kuambiwa ni maskini mwanzo, ya kwamba hajiwezi, hana uwezo kifedha, ya kwamba yeye bado hajafanikiwa kufika kiwango ambacho tunaweza kumuita tajiri ama anajiweza. Tunaambiwa ishu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro, ya kwamba na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake. Tunaambiwa huwekwa, ya kwamba sio kwa hiari yake wala sio kutaka kwake Lazaro, lakini huyu Lazaro ambaye tunaambiwa ni maskini huwa anachukuliwa alafu anawekwa, huwekwa mlangoni pake. Mlangoni kwa nani? Mlangoni kwa tajiri. Lazaro huwa anachukuliwa Anawekwa katika mlango wa tajiri. Ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Tunaambiwa kuhusu habari ya Lazaro, ya kwamba Lazaro alikuwa ni maskini, mtu ambaye hajiwezi kifedha, mtu ambaye hawezi kujitegemea. Kwa hivyo tunasema alikuwa ni maskini, na tunaambiwa hali ya Lazaro ni kwamba alikuwa na vidonda vingi, na ya kwamba si ati kwamba alikuwa kiwete. Lazaro alikuwa shida yake kubwa ana vidonda, na tunaambiwa tajiri hapa duniani aliishi kwa anasa, lakini sasa tunaambiwa kuhusu huyu maskini anaitwa Lazaro, ambayo tunataka kuzingatia hapo, ya kwamba na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, huwekwa. Tukiangalia kwamba huwekwa ni kwamba Lazaro sio kwamba alikuwa anajipeleka kwa mlango wa tajiri. Lazaro alikuwa anachukuliwa, na hatuambiwi ya kwamba ni nani haswa ama ni watu gani ama ni kina nani ambao walikuwa wanamchukua Lazaro wanamweka katika mlango wa tajiri. Hapo hatujaambiwa, lakini tunaambiwa ya kwamba Lazaro anachukuliwa anawekwa mlangoni pa tajiri. Alafu tunaambiwa ya kwamba kuwekwa kwa huyu Lazaro pale mlangoni kwa tajiri, Lazaro alikuwa anatamani kushibishwa, anatamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka mezani, makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Lazaro anatamani. Lazaro ana mikono na ana miguu yake, ana macho, ana akili zake. Lakini Lazaro, kitu ambacho kinashangaza sana ni Lazaro huwa anawekwa mlangoni pa tajiri, si ati kwamba anaingizwa ndani aishi na yeye. Kuna vile ambavyo hatuambiwi ya kwamba Lazaro alikuwa anaishi na tajiri. Tunaambiwa ya kwamba huwekwa mlangoni pake, ya kwamba kila kunapokucha asubuhi, tunaambiwa kuna watu wanamchukua Lazaro wanamweka katika mlango kwa yule tajiri, anawekwa mlangoni. Kwa hivyo station ama location ya Lazaro ni kwamba anawekwa mlangoni kwa tajiri. Hatuambiwi kazi ya Lazaro ama sababu kuu ya kuwekwa mlangoni pale ni nini haswa. Ndo ndiposa nataka kuongea kuhusu utajiri wa mashetani, ya kwamba kuna watu ambao wamechukuliwa kichawi, wamechukuliwa kishetani, wakachukuliwa nafsi zao, wamechukuliwa roho zao, nyota zao zinatumika mahali. Kuna mtu anaongezeka kwa kutumia nyota yako. Kuna mtu anafanikiwa kwa kutumia nyota yako. Kuna mtu anaendeleza biashara yake kwa kutumia nyota yako. Sasa tunaambiwa ya kwamba huyu Lazaro huwa anachukuliwa na anawekwa mlangoni, ya kwamba kuna sababu nzuri zaidi ambayo ni lazima huyu jamaa anaitwa Lazaro achukuliwe, awekwe pale mlangoni. Hatuambiwi ya kwamba ni kutaka kwake. Hatuambiwi ya kwamba Lazaro alitamani kukaa mlangoni. Kuna venye ambavyo kuna hawa watu wanamchukua Lazaro, wanamweka pale mlangoni. Swali ambalo unafaa kujiuliza, ajenda ipi ambayo ilikuwa inaendelea ambayo inamfanya Lazaro awekwe pale mlangoni kwa huyu tajiri? Hatuambiwi ya kwamba kulikuwa na maongezi baina ya tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa anakula vizuri, anakula kwa anasa, anaendeleza maisha yake, alikuwa anavaa mavazi mazuri, lakini tunaambiwa huyu mtu anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa anachukuliwa, anawekwa mlangoni pa tajiri. Sasa tunashindwa kuelewa ni ajenda ipi ya muhimu ambayo inamfanya huyu maskini achukuliwe, awekwe katika mlango. Maskini huyu anaitwa Lazaro hakuwa anaingia ndani ya nyumba ya tajiri, alikuwa anawekwa mlangoni pa tajiri. Na tunaambiwa ya kwamba alipokuwa amewekwa pale, hali ama ya kimaisha ya huyu maskini anaitwa Lazaro ni kwamba alikuwa na vidonda, alikuwa na vidonda. Na tunashindwa kuelewa hivi vidonda havingeweza kumfanya Lazaro asiweze kufanya kazi. Vidonda peke yake havingeweza kumzuia Lazaro kuwa na familia. Vidonda peke yake havingeweza kumzuia Lazaro kuwa na biashara yake. Vidonda peke yake havingeweza kumzuia Lazaro kuwa na kitu cha kumwendeleza katika maisha.
Tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na watu ambao wanamchukua Lazaro, wanamweka katika mlango wa yule tajiri. Anawekwa mlangoni, specifically alikuwa anawekwa mlangoni, na hatuambiwi ya kwamba ajenda ya kumweka Lazaro pale mlangoni ilikuwa ni nini. Sasa wacha tuangalie watu ambao walikuwa wanachukuliwa wakiwekwa mahali. Ajenda ya kumchukua mtu na kumweka mahali huwa ni nini haswa kinafanyika wakati mtu anachukuliwa pasipo na hiari yake na anapandwa ama anawekwa mahali na majukumu yake? Hatuambiwi majukumu ya huyu mtu, lakini tunaambiwa kuna sababu muhimu ambayo Lazaro alikuwa anaifanya akiwa pale mlangoni. Sisi wenyewe hatujaambiwa, lakini nataka nikufunulie kazi ambayo ilikuwa inaendelea baina ya tajiri na Lazaro. Sikiliza, twende katika Matendo ya Mitume mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Huyu mtu alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Tunaambiwa ya kwamba alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Tena tunaambiwa ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye huwa anachukuliwa anawekwa mlangoni. Kwa hivyo biashara ya kuchukua watu na kuwaweka mlangoni kwa watu imekuwa ikiendelea toka kitambo. Sasa tuweze kujiuliza kwa nini huyu kiwete alikuwa hawezi kukataa ya kwamba hawa watu wanapomchukua. Tunaambiwa ya kwamba alizaliwa mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Kuna watu wengi ambao wamezaliwa viwete. Kunao watu ambao wamezaliwa ya kwamba hawajiwezi, wako na udhaifu fulani, ni viwete, lakini wako na kazi zao, wengine wako na biashara zao, wengine wako na familia zao. Lakini tunaambiwa specifically ya kwamba huyu mtu ambaye alizaliwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, na hatuambiwi hawa watu ni kina nani ambao walikuwa wanamchukua huyu kiwete. Tunaambiwa alichukuliwa na watu. Watu wenyewe hatupewi majina yao wala hatupewi description kuhusu hawa watu. Tunaambiwa alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku, kila siku aliwekwa katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Sikiliza kwa makini. Huyu mtu alizaliwa kiwete, alafu tunaambiwa huyu mtu anachukuliwa na watu. Hawa watu wanamchukua kila siku na wanamweka specifically in a certain location, wanamweka katika mlango wa hekalu. Na anapowekwa katika huu mlango wa hekalu, hekalu ni nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada. Huyu kiwete anawekwa katika nyumba ya ibada, sio kutaka kwake. Ajenda ambayo amepewa huyu kiwete ni kuomba sadaka. Sikiliza, hatuambiwi ya kwamba kiwete kazi yake ni kuomba pesa, kwa sababu wako viwete ambao wengi wako barabarani wanaomba pesa, wanaomba fedha, wanaomba senti kutoka kwa watu, wanaomba usaidizi, nisaidie na shilingi 10, nisaidie na shilingi 50 nikakule, nisaidie. Lakini huyu kiwete tunaambiwa alichukuliwa kutoka kwa tumbo la mamake. Alipochukuliwa huyu kiwete, aliwekwa katika mlango wa nyumba ya Mungu, mlango wa nyumba ya ibada. Kazi ya kiwete ni kuomba sadaka, si kuomba pesa, si kuomba msaada, ni kuomba sadaka. Sasa sikiliza kwa makini. Wakati unaamka asubuhi, unaenda katika nyumba ya Mungu, umepanga sadaka yako ya kwamba umeenda kutoa sadaka. Unapofika katika mlango wa hekalu, kuna kiwete anakungojea pale, mgawanyane ile sadaka. Kwa hiyo watu walikuwa hawapeleki sadaka kamili. Maandiko inasema leteni zaka kamili katika nyumba yangu, leteni zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Zaka ni sadaka iliyo kamilifu, ipelekwe katika nyumba ya Mungu. Sasa watu wanapoenda katika hekalu la Mungu, tunapata ya kwamba hawa watu walikuwa wanagawanyana sadaka. Sadaka unaigawanya, unatoa sadaka, unampatia kiwete Unaingia katika nyumba ya ibada, unamwabudu Mwenyezi Mungu, unatoka na unapeana sadaka ambayo sio kamili. Kwa hivyo kazi ya kiwete ni kuomba sadaka. Yeye specifically kiwete huyu, attention yake ama agenda yake kubwa kukaa katika ule mlango wa nyumba ya ibada ni kwamba alikuwa anaomba sadaka, anataka sadaka, hataki pesa, hataki msaada, hataki msaada kutoka kwako. Yeye anataka sadaka, sadaka yako ambayo unaenda kumtolea Mungu. Yule kiwete yuko pale anaitaka muweze kuweza kugawanya ile sadaka. Ajenda za kishetani, ajenda za mafrimaso, ajenda za occultic system ambazo wametumia akili za kishetani kuweza kumtegua mwanadamu, wametumia akili za kishetani kuweza kumzidi mwanadamu. Tunaambiwa ya kwamba kiwete amewekwa katika mlango, ya kwamba kiwete mwenyewe alikuwa hashiriki katika maombi, hashiriki katika ibada, lakini huyu kiwete ajenda yake ni sadaka yako. Kumaanisha watu walikuwa hawapokei uponyaji. Watu walikuwa wanaingia katika nyumba ya Mungu, wanafanya ibada, wanatoka wakiwa watupu, wanatoka wakiwa na shida, wanatoka wakiwa na magonjwa yao, wanatoka wakiwa na matatizo yao, ya kwamba walikuwa wanaenda katika nyumba ya Mungu, lakini msaada ulikuwa haupo, kwa sababu tayari kulikuwa wametegwa mlangoni kwa nyumba ya Mungu. Hawa watu specifically wamewekwa mlangoni. Kazi ya kuwaweka watu mlangoni ili kwamba waweze kuharibu mafanikio ya watu imekuwa ikifanyika kwa muda mrefu. Kuna watu ambao kila wakati wanapopata opportunity ya kuendelea ama opportunity ya kufanikiwa maishani, kuna kitu kinatendeka katika mlango wako wa mafanikio. Maandiko inasema kuna mlango mkubwa wa mafanikio ambao umefunguliwa kwa ajili yako, lakini kuna wengi ambao wanakupinga. Pingamizi kubwa inafanyika katika malango ya mafanikio. Na ndiyo hapo tunapata ya kwamba kiwete amechukuliwa, amewekwa mlangoni kwa nyumba ya Mungu. My God. Tunapata ya kwamba Lazaro amechukuliwa, amewekwa katika mlango. Mlango upi? Amewekwa katika mlango wa tajiri, na amewekwa pale katika mlango, asiingie ndani, akae mlangoni. Tuendelee kuhusu katika malango, watu ambao walikuwa wamejipanda katika malango. Ni nini hii ajenda ya kuweka watu mlangoni? Ni nini? Twende katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel tunasoma katika mlango wa 11. Ezekiel 11. Maandiko inasema ya kwamba tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango, mahali pa kuingilia palango ambapo ni mlangoni, walikuwa watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Katika kitabu cha Ezekiel tunaambiwa ya kwamba kuna watu 25 ambao watu hawa wamesimama katika mahali, na tazama, mahali pa kuingilia palango, na katikati yao mahali pa kuingilia palango walikuweko watu 25, na katikati yao hawa watu 25 kuna watu ambao walijulikana. Kuna mtu anaitwa Yaazania mwana wa Azuri na kuna mtu anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Tunaambiwa hawa ni wakuu wa watu, wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii, toa unabii. Sikiliza kwa makini. Tunapewa habari za watu ambao wamewekwa katika malango, na tunaambiwa mara ya kwanza tumesoma kuhusu tajiri na Lazaro, ya kwamba tajiri alipokuwa hapa duniani, tunaona ya kwamba tajiri aliishi kwa maisha ya anasa, Lazaro akawa ni maskini, lakini tunaambiwa alichukuliwa na watu. Tukienda katika Matendo ya Mitume mlango wa 3, tunaambiwa kuna mtu alizaliwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alafu tunaambiwa pia huyo mtu alichukuliwa na watu.
Sasa kuna biashara ya kuwachukua watu na kuwaweka mahali. Wewe unaweza kuwa unapata shida, unang'ang'ana, mafanikio yangu, kwa nini siendelei? Kwa nini nikijaribu hii biashara inakataa? Nikijaribu ndoa, ndoa inavunjika. Nikijaribu kufanikiwa, mambo yanaanza kuzoroteka na yanaharibika. Kumbe kuna mtu amepandwa mahali katika mlango wako wa mafanikio, na kuna watu ambao wametajirika, wameongezeka, wamefanikiwa. Mafanikio yao ni kupitia roho za watu, mafanikio yao ni kupitia nyota za watu. Maandiko inasema katika Kutoka 21 kuanzia 16, yeye amwibaye mtu na kumuuza au akipatikana mikononi mwake sharti atauawa huyo. Yeye amwibaye mtu na kumuuza. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kumuiba mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake. Kuna mtu anaweza kumuiba mtu. Kwa hivyo tunasema hawa watu ambao wanachukuliwa wakiwekwa mlangoni wameibiwa, na kuna uwezekano mkubwa umeibiwa. Wewe unang'ang'ana, unashindwa, umesoma, uko na degree yako, umesoma, uko na doctorate, umesoma, lakini sasa unashindwa kuelewa. Umefuzu katika masomo ya sheria, lakini kupata kazi imekuwa ngumu. Kuna wengine wana pesa zao, ni matajiri, lakini kukaa katika ndoa ni ngumu. Ni kwa sababu kuna watu wanacheza karata za mashetani. Kuna watu wanatumia mbinu za kuzimu kuweza kuwazidi wenzao mahesabu. Katika kitabu cha Kutoka tunaambiwa ya kwamba yeye amuibaye mtu, na ndiyo hapa nataka nikuelezee ajenda ya Lazaro. Lazaro alichukuliwa akawekwa mlangoni, na alipowekwa pale mlangoni tunaambiwa kwamba Lazaro aliwekwa mlangoni, kazi yake ilikuwa ni kuomba. Kuomba ilikuwa ni kutamani kushibishwa kwa makombo ya yule tajiri. Sasa tunaambiwa mtu anaweza kuibiwa, yeye amuibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Yeye amuibaye mtu na kumuuza, tunaambiwa sharti atauawa huyo. Yeye amwibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Na ndiyo kitu ambayo tunataka tujifundishe jioni ya leo. Usikose jioni, tunakwenda kuendeleza ibada hii ya kwamba mtu anaibiwa vipi, mtu anachukuliwa vipi, ni nini huwa kinafanyika wakati nyota ya mtu inachukuliwa. Tunaendeleza kipindi hiki jioni ya leo, usikose jioni ya leo. Mungu akubariki. Amen.